Irani sasa hivi ndio imesimama kiimani kwa sababu ndio linaonekana kwamba hata sheria za Kiislamu kidogo zinafanya kazi. Kuna imani, kuna Afghanistani kidogo wanaonekana kwa hata Uislamu wao uko vizuri kidogo. Acha na watu wanaotukana Mashia, Mashia wamegawanyika hawa. Sio kila Shia ni kafiri, hapana. Kuna Mashia ambao wako vizuri kabisa katika imani yao, na ndio watu ambao Mashia kidogo wanapenda kuthamini dini kuliko Waarabu wale wa Saudi Arabia. Kwa hiyo Irani wako vizuri, na watu wanatakiwa kama wanaangalia mapigano haya kidini, basi wanatakiwa waitazame Irani, kwa sababu kwanza mapigano hayo sio Wakristo na Waislamu. Wamarekani hawataki Ukristo wala Waislamu, Waisraeli hawataki Ukristo wala Waislamu. Haya ni mapambano ya watu kugombania super power.
Kwa nini watu wanaingiza kwenye udini hivi?
Wanaingiza udini kwa sababu wanahisi Marekani hapendi Uislamu na anampiga Muirani, lakini kiukweli kwamba Marekani hapendi dini yoyote, yeye anachotaka ni superpower zake za maisha, na Muisraeli hapendi chochote zaidi wao kutaka kupingana na sheria za Mungu. Unajua Waisraeli waliposikia Masihi Dajjali anakuja tayari washatoa tamko, akija Masihi Dajjali watampeleka huko huko Maka. Ni watu ambao akili zao zipo nane sana. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kupingana na ile mifumo ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo Marekani anachokihitaji nchi yote itakayokuja katika mifumo ya sheria ya Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu inakuwa na uadilifu. Sheria ya Mungu haiongopi, inakuwaga na uadilifu. Kwa hiyo ukifata sheria za Mungu utaishi katika uadilifu, haki na ukweli. Sasa Marekani haitaki kuona iko kitu kwamba duniani kuna watu wanafata sheria nyingine isipokuwa sheria zao wanazozitaka wao mabwana wakubwa. Na ndio maana sasa nataka kumpiga Muirani na kuweka rais anayemtaka yeye, atakayetii maigizo anayotaka wao mabwana wakubwa. Marekani anaogopa sana lisitokee taifa likawa super power. Kwa hiyo atafanya chochote anachoweza kuliharibu. Lakini niwaambie watu, vita vitaisha, Israeli itaendelea na Irani itaendelea, kwa sababu katika miji hiyo kuna vitu vitatokea. Masihi Dajjali lazima atokee Khurasani pale Irani, lazima atokee pale Syria, lazima atokee Dameski pale, atokee Nabii Isa minara mweupe kushuka. Irani sasa hivi ndio imesimama.
So guys, acha niseme kwamba huyu ni mmoja wa shekhe ambaye ako na elimu ya kitabu na ya kidini ya Kiislamu, na ameweza kuzungumzia swala ama jambo ambalo kila wakati mimi huwa nalizungumzia hapa na kujaribu kuwaelezea ndugu zangu hapa ya kwamba vita hivi vinavyoendelea ndani ya Iran pamoja na Israeli na ndani ya Amerika pale sio vita ambavyo vinapigania kidini, wala sio vita ambavyo vinang'ang'ania ni nani ama ni dini gani ambayo ni sahihi, japo ni vita ambavyo Mwamerika anahitaji kudumaisha kila mtu duniani ili asiweze kuwa na nguvu kama yeye, ama ni vita ambavyo Mwamerika anamsaidia Mwisraeli ili mradi ndani ya bara la Uarabuni kusitokee mtu yoyote ambaye atakuwa na nguvu zaidi ya Israeli, ikizingatiwa kwamba Israeli tayari imejikomaisha ndani ya bara la Arabuni, ambapo yeye peke yake ndio mwenye ambaye ako na nuclear bomb peke yake, yani yeye ndio ako na silaha za nuclear, na nchi zote za Uarabuni hakuna nchi hata moja ambayo iko na silaha ya nuclear. Hivyo basi, kwa sababu Iran alionekana kwamba yeye anakuja kutengeneza nuclear, ikabidi watafute njia yote na sababu zote za tofauti tofauti ili mradi waweze kumzimisha, kwa sababu target ya Mwiran, target ya Mwamerika ni ya kwamba yeye awezi kuwa super power na mtu yote asiwezi kumwangamiza wala mtu yote asiwezi kuwa pale juu yake, ili mradi chochote atakachokisema mahali popote pale aweze kusikika. Ndio maana pale ambapo tunamwona Donald Trump, hata baada ya kwamba Iran kiongozi wao ameweza kuuliwa, bado wakachagua kiongozi mwingine na kusema kwamba tumemchagua huyu kiongozi ili aweze kurithi yule kiongozi mliyemuua, lakini bado vile vile pia Mwamerika alimkataa yule kiongozi na kusema kwamba watamuinda kivyovyote ili pia naye waweze kumaliza, sababu hao wanataka kiongozi ambao watamchagua hao wenyewe mwenye ataenda ama ataongoza lile taifa kulingana na matakwa hao wenyewe. So you can just imagine ya kwamba leo hii nchi kama ya Amerika ama nchi ya Marekani ambayo ni nchi ambayo haina hata asilimia kubwa ya Waislamu wala uongozi wake wa kiserikali hauna asilimia kubwa ya Kiislamu wala Haina sheria yoyote ya Kiislamu ambayo inaongoza pale ndani ya Amerika, lakini amekwambia kwamba kiongozi wa dini ya Kiislamu ndani ya Iran atachaguliwa na Waamerika, ama Waamerika watatafuta kiongozi ndani ya Iran ili waweze kumweka pale awe kiongozi wa Islamu na aendane na sheria za Kiamerika. Kitu gani ambacho inakuja kwa akili hapo? Ni vitu wanataka kuvifanya hao ili mradi aongoze lile taifa kupitia yeye kule aliko. It's the same thing ambayo alifanya Vietnam pia na Venezuela pia. Ni vitu ambavyo tunaviona ambavyo wanavifanya, lakini watu sijui kwa nini mpaka sasa hii hawajaweza kugundua hii siri. Ni kitu ambacho kiko wazi kabisa kwamba nchi zingine kama Saudi Arabia, Qatar, Oman, Kuwait ni nchi ambazo zinabeba ujinga, nitasema vile kwamba tuliweza kuona hata UAE pia vile vile ndani ya iko ndani samani kwa sikuitaja. Tuliweza kuona wakati ambapo Donald Trump alipochukua uongozi, nchi ambazo alisafiri ama nchi ambazo alikuwa mgeni wa haraka sana na kupokelewa kama mfalme, moja nchi ama nchi ambazo alienda kwa haraka sana ni Saudi Arabia na nchi ya Qatar na nchi ya UAE Abu Dhabi. Hizo ndo nchi tatu ambazo zilimpokea kwa uharaka sana dunia nzima. Hizo ndo nchi ambazo zilimpokea Donald Trump ambapo alikuwa amechaguliwa baada ya mwezi kama sema wiki tu, na akaweza kutembelea hizo nchi, na jinsi alivyopokelewa ndio vile ambavyo watu walitabiri na kusema kwamba Waarabu wamebeba ujinga na Mwamerika, ambapo Mwamerika sasa atamrule Mwarabu vile ambavyo wanataka. Hata baada ya kwamba Donald Trump ameenda nchi kama ya Qatar, aliweza kukaribishwa kifalme pia vile vile, na mwisho wa siku ndege ambayo imetengenezewa Amir wa Qatar, yani special for Amir wa Qatar, ni kama rais kiongozi wa Qatar, ambao ni ndege ambayo iko ghali na ni ndege ambayo imetengenezwa kwa ukubwa na ni ndege ambayo imebeba vitu ambavyo ndege zingine duniani hakuna, lakini walichukua ndege kama ile ile na kusema kwamba wanataka kumpa zawadi Donald Trump ya bure aweze kutumia kwenye hichi kipindi ambacho yeye ni rais. You can just imagine, ambapo kulikuwa na maoni tofauti tofauti. Hata baadhi ya wabunge wapinzani ndani ya bunge la Amerika kule waliweza kukataa zawadi ile na kusema kwamba rais hapaswi kutumia zawadi yote ama hapaswi kutumia usafiri wote ambao atakuwa amepewa na nchi nyingine kwa sababu ya usalama wake yeye mwenyewe. Lakini Donald Trump akasema ataichukua ile ndege na ataitumia kwa masuala yake mwenyewe yasiyokuwa rasmi, so that isionekane kama it's politicalized, yani kitu kama hiyo. So ladies and gentlemen, tufungueni akili yetu na tufungueni macho na tuone kabisa vita hivi si masuala mazima ya Ukristo na Uislamu, japo ni vita ambavyo ni vya tukue tu ile kiimani ya ubinadamu, na tuweze kuona kwamba ni vita ambavyo Mwamerika anataka kuua nguvu zote ambazo zinataka kumea ama zinataka kujikulia, so that Waarabu nao pia sasa nimeona nao pia wameanza kushtukizia baada ya kwamba Muiran amewalazimisha akawaambia ndugu zake wote Waarabuni pale ya kwamba haraka wepesi waweze kutoa ubalozi wa Amerika, la sivyo wataendelea kuchapa mabomu mpaka pale ambapo watakubali kutoa ubalozi wa nchi ya Amerika na Israeli pamoja na kutoa zile kambi zote ambazo zinamilikiwa na wanajeshi wa kutoka Amerika. So tusubirie tuone mwisho utakuwa wapi.